Karibuni tena katika MCL Digital. Unalazimika ucheke kwa kitu ambacho kilitokea jana usiku kati ya Barcelona na PSG Nou Camp mbele ya mashabiki 80,000. Barcelona walihitaji kufunga mabao matano na kupita katika kitu ambacho kilikuwa kinaonekana hakiwezekani, lakini kweli wakafunga la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano na la sita na kumaliza mechi. Ni kitu ambacho hakijawahi kutokea katika ligi ya mabingwa Ulaya. Inaitwa ni moja kati ya comeback za hatari ambazo zimewahi kutokea si tu katika ligi ya mabingwa Ulaya bali vile vile katika soka. Nini labda kwa mtazamo wangu kiliwakuta PSG? Walikutwa na mambo mengi sana. Mwanzoni nilikuwa naamini kabisa kwamba PSG watapita kwa sababu lazima watafunga mabao katika uwanja wa Nou Camp, lakini sikujua kama watafunga mabao mengi kiasi cha kufikia mabao sita. Kwanza walikwenda, mwalimu Unai Emery alikwenda akiwa na akili zaidi ya kujihami pengine kuliko kulifuata lango la Barcelona. Kwa mtazamo wangu naamini Barcelona ingawa ina timu nzuri katika kwenda mbele, lakini ukipishana nao una nafasi kubwa ya kuwafunga kama kitu ambacho PSG walifanya katika pambano lililopita pale Paris. Lakini safari hii PSG hawakuonekana kama wanataka waondoke katika lango lao kuifuata Barcelona kule ilipo, mpaka walivyokuja kufungwa bao la tatu ndio walianza kujaribu kuamka, wakajikuta wanafungwa zaidi kwa sababu walishindwa kupishana. Lakini nilikuwa naamini kabisa mwanzoni hakukuwa na sababu yote ya PSG kukaa sana katika lango lao. Wana quality players. Kuna mtu anaitwa Marco Verratti, kuna Edinson Cavani, pembeni kuna Julian Draxler, upande wa huku kuna Lucas Moura. Sijui kwa nini hawakupishana na Barcelona tangu mapema na wangeweza kufunga zaidi at least mabao mawili na kuiweka mechi mbali zaidi, kwa sababu walishafunga mabao manne. Ni kitu ambacho kimenishangaza kwa kiasi kikubwa, lakini sijui nini kitatokea Barcelona katika siku za mbele, lakini inaonekana wazi ni kwamba wameamkia jana. Pambano jingine ambalo lilichezwa kule Dortmund nao lilikuwa lina comeback, lakini kazi ya Dortmund ilikuwa ni ndogo sana, tofauti na kazi ambayo alikuwa nayo Barcelona. Dortmund walifunga bao moja na Benfica kule Lisbon, na sasa walikuwa na kazi moja tu ya kufunga mabao mawili, wao wakafunga mawili. Mshambuliaji wa kimataifa wa Gabon ambaye amezaliwa Ufaransa, Pierre Emerick Aubameyang alikuwa katika ubora wake, ni yule ambaye tumemzoea, tofauti na siku za karibuni. Kwa hiyo moja kwa moja Dortmund na Barcelona wamesonga mbele, lakini achana na yote hayo, leo 255 champion Mbwana Samatta anaingia uwanjani akiwa na kikosi cha Genk katika michuano ya Europa. Hili usilikose, na ni mechi ambayo itakuwa live katika chaneli mbalimbali. Ni Genk dhidi ya Gent, timu mbili za Ubelgiji ambazo zinacheza katika michuano ya Europa na zimekutana zenyewe katika hatua hii. Leo tutamuona Samatta live na mambo yote yatakayojiri leo, yaliyojiri jana na hata mwendelezo wa mkasa wa Arsene Wenger tutayaona kupitia magazeti yetu. Usikose kupata kopi zako za Mwanaspoti, Mwananchi na Citizen, magazeti ambayo yanaongoza hapa nchini. Lakini kwa sasa ni kuache kidogo, tutakutana kesho kama Samatta atafanya vitu vyake au asipofanya vitu vyake. Tutakutana kesho katika muda kama huu. Bye.
Mwananchi Communications Limited tunakusogeza karibu zaidi na ulimwengu wa habari na matukio ya kijamii, siasa, uchumi, michezo, burudani na makala murua kupitia magazeti yetu ya Mwananchi, The Citizen, Mwanaspoti ambayo yako sokoni kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili. Pia unaweza ukasoma magazeti yetu kupitia tovuti ya www.epaper.mcl.co.tz muda wowote ukiwa mahala popote kwa bei nafuu. Tembelea mitandao yetu ya kijamii ya Facebook Mwananchi News, Thecitizen Tanzania na Mwanaspoti, na huko Instagram Mwananchi @_official na Twitter @MwananchiNews, @TheCitizenTZ, @Mwanaspoti TZ na YouTube pia tupo, utatupata kwa MCL Digital kupata habari za papo kwa hapo na yanayojiri dunia nzima. Kwa habari zaidi tembelea tovuti zetu za www.mwananchi.co.tz, www.thecitizen.co.tz na www.mwanaspoti.co.tz.